Kama ambavyo mnafahamu, tunaelekea kwenye pambano kubwa la kimataifa ambalo linaenda kuandika historia mpya. Tutashuhudia bondia Mtanzania Twaha Kassim Kiduku akipambana na bondia kutoka taifa la Georgia Iago Kiziria. Lakini pia nipende tu kuambia leo tumewaita kwa tukio maalum kabisa kwa mabondia ambao wako Dar es Salaam kwa zoezi la upimaji wa afya kuelekea kwenye pambano lao mkoani Morogoro. Kama ambavyo mnafahamu, mpinzani wa Twaha pia yuko nje ya nchi, lakini pia tunatarajia siku ya kesho atawasili nchini Tanzania katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere muda wa saa 10. Lakini pia bondia Loren Japhet ni Mtanzania ambaye anapigana na bondia Mtanzania pia Juma Choki, naye tunatarajia atawasili kesho saa 1 za usiku katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Niwaambie tu kila kitu mpaka sasa kimekamilika. Kilichobakia ni kushuhudia ile burudani yenye ladha ya kipekee katika ukumbi wa Tanzanite Hall mkoani Morogoro. Naamini kila mtu ata enjoy kuona PEAKTIME kile ambacho wamewaletea mezani. Lakini ukiacha mabondia hao, kuna mabondia wengine Saidi Mkola na Habibu Pengo. Hii ni vita, tutajua mbivu na mbichi zitamalizika baada ya muda kupita. Pambano lao kuvunjika baada ya Saidi Mkola kupata injury ya mguu Songea. Kwa hiyo tutarajie mengi mazuri. Charles Tilala na Amadi Furahisha kutoka Mbweni JKT watazichapa. Jamali Kunoga mtoto wa Morogoro akiwa katika ufalme wake, yeye pia atapimana nguvu na kijana ama bondia machachari anayekuja kwa kasi sana Ngwando kutoka Manzese. Kwa hiyo ni buti 9 kali ambazo tutazishuhudia siku hiyo.